Call maybe to indicate whether it's coming or not. I don't know.
Juhudi za chama cha walimu wa shule za upili kufika mahakamani kutafuta kubatilishwa kwa agizo la hapo awali lililoharamisha mgomo wa walimu wa shule za umma ziliambulia patupu, huku Jaji Maureen Onyango akiendeleza uamuzi ulioharamisha mgomo huo na kusema kuwa walimu wakikaidi tena agizo hilo na kuendelea na mgomo, basi wasitafute kulindwa na mahakama endapo mwajiri wao atawachukulia hatua za kuwaadhibu. Jaji Onyango aliwataka walimu kurejea kazini mara moja na kuitaka tume ya kuajiri walimu kutowachukulia hatua zozote wahusika. Hata hivyo, aliwataka wadau wote kuketi chini na kutatua malalamishi ya walimu.
The court has done its part, but the strike is on. The strike has not been called off.
Uamuzi huo wa mahakama unajiri wakati ambapo chama cha KNUT kimekutana na tume ya kuajiri walimu na kukosa kufikia mwafaka wowote, na hivyo mazungumzo hayo yameachiwa Wizara ya Elimu na tume ya kuajiri walimu kufanya mazungumzo ya ndani kwa ndani, huku vyama vya walimu vikisubiri uamuzi wa serikali.
We are not saying we are optimistic. We haven't reached there yet.
Mgomo huo ukija mwezi mmoja tu kabla ya mitihani ya kitaifa katika shule za msingi na upili kuanza. Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC linahofia kuwa mitihani hiyo huenda ikatatizika, kwani walimu ndio wanaotumiwa kusimamia mitihani na kusahihisha.
Tunaomba Mungu hii isiendelee mpaka kufika huko, lakini ikifika huko huwa pamoja na serikali kuna mpangilio, kwa maana hii mtihani lazima ifanywe.
Na iwapo mgomo huo utaendelea hadi mwezi ujao,
We had a challenge like that one, I think, in 1997, and before the examination, the teachers were back and they managed to manage the examinations. But there will be options.
walimu wa shule za kibinafsi wanahofia kuwa wenzao katika shule za umma huenda wakakatiza masomo katika shule hizo. Inaarifiwa kuwa shule kadhaa huko Meru zilifungwa baada ya kupokea vitisho.
Government and Ministry of Education should ensure that private schools are not interfered with. Picketing and threats will only hurt the very innocent children.
Haya yakiarifiwa, wahadhiri nao wamepuuzilia mbali pendekezo la nyongeza ya mishahara ya shilingi 800 iliyotolewa na Baraza la Vyuo Vikuu, huku mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wengine katika vyuo vikuu vya umma ikiingia siku ya pili. Wahadhiri hao wanasema kuwa serikali inawadunisha na sharti walipwe mishahara inayolingana na kazi wanayofanya.
Serikali imeamua ya kwamba itawaongezeeni mshahara tu wa 0.5%.
While the vice chancellors are taking 1.3 million home, the rest of the staff, including professors who are not vice chancellors or principals, continue to get miserable and scandalous pay pegged at 225.
It is good that we have started the negotiations. So it means there is opportunity to negotiate to whatever figure we agree.
Kolale amesema kuwa mgomo wa wahadhiri utaendelea hadi pale serikali itakapochukulia swala hili kwa uzito. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.